Ngayo ngayo ngayo, ngayo ngayo mawa, ngayo ngayo ngayo, ngayo ngayo mawa.
Leo kwenye simulizi zetu Afrika tunamwangalia Madilu System, fundi na gwiji wa muziki wa rhumba bara la Afrika, ambaye alitamba na vibao kibao vikiwemo ya Jean, Mamu, Mario na vingine vingi. Madilu System alikuwa mtunzi na mwimbaji wa muziki wa soukous. Alizaliwa huko mjini Leopoldville, enzi hizo ilikuwa ikiitwa Kongo ya Kibelgiji, ambayo leo hii inajulikana kama Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alipata kuwa mwanachama wa bendi ya soukous maarufu kama TPOK Jazz, ambayo ilitamba sana katika tasnia ya muziki wa Kikongo katika miaka ya 1960 hadi mwaka 1980. Akiwa bwana mdogo mnamo mwaka 1969, Madilu aliimba na Orchestre Simba Orchestre Bambula iliyokuwa ikiongozwa na Papa Noel, na vile vile aliimba na Festival de Maquisada iliyokuwa ikiongozwa na Sam Mangwana. Madilu baadaye akaanzisha bendi yake mwenyewe iliyokuwa inajulikana kama Orchestre Bakuba Mayopi. Hata hivyo haikutamba kivile hadi hapo alipoungana na Franco. Hapo ndipo alipoanza kuwa mwimbaji maarufu sana wa Kikongo na kuwa nyota maarufu wa kimataifa. Franco ndiye aliyempachika jina la Madilu System, jina ambalo baadaye lilijipatia umaarufu kupitia kibao kali cha kwanza cha Madilu akiwa na TPOK Jazz, kilikuwa ni Mamu Tivwa, ambacho kilitamba sana mnamo mwaka 1984. Hilo lilipelekea Madilu kumiliki tungo yake mwenyewe katika bendi kama vile Pesa Position, baadaye ikaja na Mario, kisha Response de Mario mnamo mwaka 1985, na huenda hii ilikuwa ni moja kati ya kazi babu kubwa zilizofanywa pamoja kati ya Franco na Madilu, La Vie de Homes mnamo mwaka 1986. Kufuatia kifo cha Franco, TPOK Jazz ilisimama kutengeneza muziki kwa muda wa mwaka mmoja, ikarudi tena, lakini safari hii Madilu akiwa kama kiongozi mkuu. Miaka iliyofuata alikuwa kiungo kikuu cha bendi katika kuunganisha upya bendi kote jukwaani na studio. Madilu baadaye akaenda kuanzisha bendi yake binafsi yenye mafanikio makubwa, kisha akahamisha makazi yake huko jijini Paris, Ufaransa, na baadaye Geneva, Uswizi, huko akidumisha kikosi kikubwa cha mashabiki zake wa nyumbani huko mjini Kinshasa. Mwanzoni mwa mwezi Agasti 2007, Madilu alisafiri hadi mjini Kinshasa kwenda kupiga video kwa ajili ya nyimbo zake mpya. Alianguka Ijumaa ya tarehe 10 na kukimbizwa hospitali. Madilu alifariki Jumamosi usiku wa Agasti 11, 2007 huko Kinshasa akiwa na miaka 57 baada ya kuugua kwa muda mfupi, kifo kilichosemwa kimetokana na shinikizo la damu. Kilichochangia zaidi ni ugonjwa wa kisukari. Habari za msiba huu zilimshtua kila mmoja na kufuatiwa na maombolezo na hatimaye kupumzishwa mwili wake. Hizi ni simulizi zetu Afrika, nami Pati Mkongo. Endelea kuitazama Mjasilia